Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imezindua dawati la malalamiko lenye lengo la kupokea kero na changamoto mbalimbali za wananchi ili kuimarisha uwajibikaji, uwazi na utawala bora kwa watumishi ambao wanapaswa kuhudumia wananchi kwa viwango bora vya kanuni na sheria za utumishi, kama anavyotueleza Sammy Kisika.
Dawati ambalo linatoa fursa kwa wananchi wenye maeneo mbalimbali kuanzia ngazi ya kijiji hadi kata, ambapo pengine watakuwa wanapata fursa ile ya kuwasilisha zile kero zao kwa maana ya na changamoto kwenye maeneo yao, lakini pia ni nafasi kwa wataalamu kutoka katika ngazi ya manispaa ya Sumbawanga ambao watakuwa wamezigawa hizo kata 19 za manispaa ya Sumbawanga, ambapo kila wiki wakitembelea kata moja baada ya nyingine.
Kwa hiyo ratiba nzima tutaibandika, ambapo kila siku ya Alhamisi tutakuwa tunaenda kila kata kuwafata wananchi kwa ajili ya kuwasikiliza na kuongea nao na kutatua changamoto ambazo tunazisajili kwenye rejista na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunategemea manufaa makubwa. Na kuhusiana na hili swala, ndugu mwandishi, sisi tumeandaa utaratibu wa simu maalum ya kupokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi na kwa wafanyakazi wa manispaa. Kwa hiyo tuna maafisa ambao watakuwa 24/7 kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali.
Lengo ni kumfikishia huduma mwananchi karibu, kwa maana ile kumuondolea kero ye mwenyewe ya kutafuta huduma kwa muda mrefu, na pia kutafuta huduma sehemu ambazo labda hana taarifa nazo. Sasa sisi tunatangaza kwenye kata husika, tunawaomba wananchi waje, kero mbalimbali zitakuwa zinasikiwa maeneo yale na tunazitafutia ufumbuzi. Lakini kubwa zaidi tunaweza tukawa tunatoa na rufaa. Tunaposema kutoa rufaa, kuna vyombo vya maamuzi vingine kama mahakama, mabaraza ya kata, huko pia tunaweza tukawapeleka wananchi.
Na kimsingi tumeona ni jambo jema kukutana na wananchi wetu kwenye maeneo yao ambayo wanafanyia kazi na kusikiliza kero badala ya wao kutufata ofisini. Na tunaomba mshiriki wote ili tuweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili halmashauri yetu.
Lakini wananchi wenyewe ambao wamelengwa kuhusiana na huduma hiyo wanasemaje juu ya kile ambacho manispaa ya Sumbawanga imekipanga ili kuwahudumia kuhusiana na utatuzi wa dawati hilo la malalamiko?
Barabara zote wanazotengeneza watengeneze diversion. Zile barabara zitengenezwe ili ni rahisi wananchi kusafirishwa na kupelekwa makwao kiurahisi.
Maana kwamba kila mwananchi akiwa huru katika kuelezea na kuwasilisha malalamiko yake mbele ya mkurugenzi, itampa nafasi pia kuweza kuwajibika kwenye eneo lake na maendeleo ya manispaa ya Sumbawanga pia yaweze kwenda mbele. Sammy Kisika, Azam News, Rukwa.